Yapige maji na fimbo yako.
Musa akafanya alivyomwagiza Bwana.
Musa, una nini mikononi mwako?
Musa akasema nina fimbo mkononi.
Kayapige maji na fimbo yako.
Musa akafanya alivyomwagiza Bwana, akayapiga na fimbo yake, na bahari ikagawanyika. Akayapiga na fimbo yake, na bahari ikagawanyika. Uwezo wa Bwana uliwatangulia, ukayagawanyisha maji ya bahari, wakapita ndani yake. Uwezo wa Bwana uliwatangulia, ukayagawanyisha maji ya bahari, wakapita ndani yake. Wamisri nao walipofika, wakaingia ndani ya bahari, ndipo Bwana akayaachia maji, Wamisri wakaangamia. Wamisri nao walipofika, wakaingia ndani ya bahari, ndipo Bwana akayaachia maji, Wamisri wakaangamia.
Musa, una nini mikononi mwako?
Musa akasema nina fimbo mkononi.
Kayapige maji na fimbo yako.
Musa akafanya alivyomwagiza Bwana.
Musa, una nini mikononi mwako?
Musa akasema nina fimbo mkononi.
Kayapige maji na fimbo yako.
Musa akafanya alivyomwagiza Bwana, akayapiga na fimbo yake, na bahari ikagawanyika. Akayapiga na fimbo yake, na bahari ikagawanyika.
Nitakwenda, nitakwenda utakako nituma. Tia pumzi, pumzi takatifu ndani yangu, neno la ushuhuda. Nitume nami nitakwenda. Kazi, kazi, kazi ya utume. Wote, wote wakujue, nami nitafanya kazi ya Mungu kwa moyo. Nitume nami nitakwenda. Nitakwenda, nitakwenda utakako nituma. Tia pumzi, pumzi takatifu ndani yangu, neno la ushuhuda. Nitume nami nitakwenda. Kazi, kazi, kazi ya utume. Wote, wote wakujue, nami nitafanya kazi ya Mungu kwa moyo. Nitume nami nitakwenda. Bwana niwezeshe na nitie nguvu, nitumike shambani mwako, niwafanye wengine wakujue wewe. Niwezeshe nami nitakwenda. Bwana niwezeshe na nitie nguvu, nitumike shambani mwako, niwafanye wengine wakujue wewe. Niwezeshe nami nitakwenda. Nitakwenda, nitakwenda utakako nituma. Tia pumzi, pumzi takatifu Kazi, kazi, kazi ya utume, wote wote wakujue, nami nitafanya kazi ya Mungu kwa moyo, nitume nami nitakwenda. Umetenda, umetenda mema maishani, tu tayari kukusikiliza. Sema nasi Bwana, kisha tutumie, tutume nasi tutakwenda. Kazi, kazi, kazi ya utume, wote wote wakujue, nasi tutafanya kazi ya Mungu kwa moyo, tutume nasi tutakwenda. Umetenda, umetenda mema maishani, tu tayari kukusikiliza. Sema nasi Bwana, kisha tutumie, tutume nasi tutakwenda. Kazi, kazi, kazi ya utume, wote wote wakujue, nasi tutafanya kazi ya Mungu kwa moyo, tutume nasi tutakwenda. Bwana niwezeshe na nitie nguvu, nitumike shambani mwako, niwafanye wengine wakujue wewe, niwezeshe nami nitakwenda. Bwana niwezeshe na nitie nguvu, nitumike shambani mwako, niwafanye wengine wakujue wewe, niwezeshe nami nitakwenda. Bwana niwezeshe na nitie nguvu, nitumike shambani mwako, niwafanye wengine wakujue wewe, niwezeshe nami nitakwenda. Nitakwenda, nitakwenda utakakonituma. Tia pumzi, pumzi takatifu ndani yangu, neno la ushuhuda. Nitume nami nitakwenda. Kazi, kazi, kazi ya utume, wote wote wakujue, nasi tutafanya kazi ya Mungu kwa moyo, nitume nami nitakwenda.
2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mbugani 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mbugani 2021.
Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Starlight kupitia Star Religion, nipende kukukaribisha tena katika kipindi pendwa kilichoko mbele yetu, nacho si kingine ni kipindi cha uimbaji. Kaka Hezekia, unaweza ukaniambia ni kwaya gani kwa sasa inayokuja kwa ajili ya wimbo?
Naam. Naam, kwaya inayokuja mbele yetu kwa ajili ya wimbo ni kwaya kutoka pale Yerusalemu, na tupende kuwakaribisha moja kwa moja muweze kujongea hapa mbele kwa ajili ya wimbo.
Naam, Yerusalemu ukiwa unajongea kwa ajili ya wimbo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Starlight kupitia Star Religion, endelea kufuatilia nyimbo pendwa kutoka kwa watu makini na ni nyimbo makini pia. Karibu tukutane hapo baadaye.
Naam, barikiwa.
Ya Yerusalemu hawapo.
Naam, kwa sababu Yerusalemu hawapo, tuwape nafasi ya upendeleo kwaya yetu ngeni kabisa iweze kuja kutubariki kwa wimbo mzuri, na Bwana atubariki.
Dunia hii hofu inazidi kuongezeka, Inateseka kwa njaa, dunia inapasuka, kwa tetesi za vita inatikisika, kwa magonjwa dunia inalewa, kwa mmomonyoko wa maadili dunia inawayawaya kama machela, karibu itaanguka. Dunia hii hofu inazidi kuongezeka, dunia inateseka kwa njaa, dunia inapasuka, kwa tetesi za vita inatikisika, kwa magonjwa dunia inalewa, kwa mmomonyoko wa maadili dunia inawayawaya kama machela, karibu itaanguka. Dunia inawayawaya kama machela, karibu itaanguka. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Nitazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Nitazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. Dunia hii inaomboleza kwa uchumi, kuanguka wasomi wa dunia wanazimia, hawana majibu ya haya yanayotokea duniani. Wanadamu duniani wanadhoofika kwa hofu nyingi. Haya yote yanasababishwa na dhambi, tuache ndio usalama wetu. Dunia hii naomboleza kwa uchumi, kuanguka wasomi wa dunia wanazimia, hawana majibu ya haya yanayotokea duniani. Wanadamu duniani wanadhoofika kwa hofu nyingi. Haya yote yanasababishwa na dhambi, tuache ndio usalama wetu. Haya yote yanasababishwa na dhambi, tuache ndio usalama wetu. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Nitazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Nitazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Nitazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. E Bwana utugeuze kwako, nasi tutageuka, zifanye upya siku zetu kama siku za kale.
Tazameni mimi, asema Bwana Yesu, nimewanyooshea mikono yangu, tayari kwa kuwapokea na kuwasamehe dhambi zenu na kuwatakasa kabisa. Tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ametulinda mpaka mwaka huu tu salama. Kwa rehema na neema yake tunaishi, tumshukuru yeye. Tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ametulinda mpaka mwaka huu tu salama. Kwa rehema na neema yake tunaishi, tumshukuru yeye. Kwa rehema na neema yake tunaishi, tumshukuru yeye. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana. Twamtangaza Yesu Bwana wetu wa majeshi kwa watu waliofika kwenye kambi hili. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Twamtangaza Yesu Bwana wetu wa majeshi kwa watu waliofika kwenye kambi hili. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo usikie neno la Mungu, njoo usikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo usikie sauti ya Bwana.
Karibu. Ukitazama ramani inaonesha si mbali sana, Bwana wetu atakuja kuwachukua wateule wake, maana dalili zaonesha yu karibu. Katika siku hiyo ya kuja kwake Yesu, watakatifu watashangilia na kusema, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu. Katika siku hiyo ya kuja kwake Yesu, watakatifu watashangilia na kusema, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu. Ukitazama ramani utaona vita, njaa, matetemeko, manabii wa uongo, magonjwa ya kutisha kama korona, yaonesha Yesu yupo karibu kuja. Ukitazama ramani utaona vita, njaa, matetemeko, manabii wa uongo, magonjwa ya kutisha kama korona, yaonesha Yesu yupo karibu kuja. Katika siku hiyo ya kuja kwake Yesu, watakatifu watashangilia na kusema, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu. Katika siku hiyo ya kuja kwake Yesu, watakatifu watashangilia na kusema, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu. Katika siku hiyo ya kuja kwake Yesu, watakatifu watashangilia na kusema, huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu, na tushangilie na kufurahia wokovu wetu.
Makambi Mbugani 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mbugani 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Naam. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Starlight kupitia Star Religion, nipende kukualika tena tunapoendelea na kipindi hiki cha uimbaji. Natumai unabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji wetu makini ya Bro Ezron.
Naam.
Unaweza ukaniambia ni kwaya gani kwa sasa zinazokuja?
Naam, kwaya zinazokuja hapa mbele inafuata kwaya ya Kanani kutoka hapa Mbugani, wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa. Na mara baada ya kwaya ya Kanani tutasikia wimbo kutoka kwaya ya Miembeni. Na mara baada ya Miembeni tutasikia wimbo pia kutoka kanisa la Bwawani. Kwa hiyo zingatieni ratiba hii na Mungu awabariki.
Asante kaka Ezroni kwa utaratibu wako makini. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Starlight kupitia Star Religion, endelea kufuatilia kipindi makini. Ni hapa Mbugani, mtaa wa Mbugani, mkoani Geita, tukiendelea na sherehe zetu za vibanda, sikukuu za vibanda. Endelea kufuatilia, utabarikiwa. Unaletewa matangazo kwako na mimi Mariama Sela kushirikiana na
Hezekia Chazi. Bwana wabariki.
Amen.
Twamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ametulinda mpaka mwaka huu tu salama. Kwa rehema na neema yake tunaishi, twamshukuru yeye. Twamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, ametulinda mpaka mwaka huu tu salama. Kwa rehema na neema yake tunaishi, twamshukuru yeye. Kwa rehema na neema yake tunaishi, twamshukuru yeye. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana. Twamtangaza Yesu Bwana wetu wa majeshi kwa watu waliofika kwenye kambi hili. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Twamtangaza Yesu Bwana wetu wa majeshi kwa watu waliofika kwenye kambi hili. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Uponyaji wapatikana hapa, faraja tele kwa watu wote. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana. Twafurahia makambi, oh makambi, Mungu yupo kati yetu kwenye makambi. Njoo sikie neno la Mungu, njoo sikie sauti ya Bwana kwenye kambi la hapa mbugani, njoo sikie sauti ya Bwana.
Amsifu Mungu kwa uweza wake mkuu. Yeye ndiye Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu kwa uweza wake mkuu. Yeye ndiye Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana. Wastahili, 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 wastahili abudiwa. Kwa matendo yako makuu. Wewe ndiye Mungu uliyetukuka juu mbinguni na duniani. Hakuna wa kufananishwa nawe milele na milele. Wewe ndiye Mungu uliyetukuka juu mbinguni na duniani. Hakuna wa kufananishwa nawe milele na milele. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu kwa uweza wake mkuu. Yeye ndiye Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana. Wewe ndiye Mungu uliyetukuka juu mbinguni na duniani. Hakuna wa kufananishwa nawe milele na milele. Ninasubiria nini? Angaza niliyopewa, nuru niliyoipokea, nimeizima, nimejisahau kabisa kuiangaza kote. Mungu anasema leo angaze. Nini ninasubiria nini? Angaza niliyopewa, nuru niliyoipokea, nimeizima, nimejisahau kabisa kuiangaza kote. Mungu anasema leo angaze. Twende shambani, tuyakusanye mavuno, tupate kuzingojea taji zetu Yesu atakaporudi tena. Tushangilie kwa furaha nao malaika, tukiimba haleluya, asifiwe Mwokozi wetu, tukaishi naye juu na kutawala naye.
Twende shambani, tuyakusanye mavuno, tupate kuzingojea taji zetu Yesu atakaporudi tena.
Tushangilie kwa furaha nao malaika, tukiimba haleluya, asifiwe Mwokozi wetu, tukaishi naye juu na kutawala naye.
Twende shambani, maana anasema,
Mungu anasema leo angaze.
Mavuno ni mengi, wavunaji wachache.
Mungu anasema leo angaze.
Twende shambani,
Inapendeza sana. Na mtazamaji na msikilizaji wa Starlight kupitia Star Religion, unaendelea kutufuatilia, kaa hapo hapo uweze kuendelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea hapa. Na kipindi kwaya zinazofuata hapa mbele, Damaria, mnaweza kutuambia ni kwaya zipi?
Ya kwaya zinazofuata si nyingine ni kwa vijana Tupasa kutoka hapa hapa Mbugani. Na mara tu baada ya Tupasa kuna kwaya, kuna wenzetu ni viziwi, hawasikii.
Naam. Viziwi,
Wao wanaimba kwa alama.
watu wa mahitaji maalum.
Watu wa mahitaji maalum.
Naam.
Kwa popote pale mlipo mahitaji maalum, jiandae mara baada tu ya Tupasa kwaya kutoka hapa Mbugani.
Naam, endeleeni kubarikiwa. Tunawaletea matangazo haya ni mimi Hezekia Charles nikiwa naye hapa.
Mariam Masele.
Naam, barikiweni sana.
Walipokabili bahari ya Shamu walijawa na hofu.
Wana wa Israeli wakisafiri kutoka Misri, waliikabili bahari, kushoto kulia ni milima, nyuma majeshi ya Farao. Walikata tamaa, wakamlilia Musa.
Walipokabili bahari ya Shamu walijawa na hofu.
Wana wa Israeli wakisafiri kutoka Misri, waliikabili bahari, kushoto kulia ni milima, nyuma majeshi ya Farao. Walikata tamaa, wakamlilia Musa. Yehova ni Mungu mwenye nguvu, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliigawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu. Yehova ni Mungu mwenye nguvu, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliigawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu.
Wengi wetu tunakatishwa tamaa tukabilipo shida,
Magonjwa, njaa, vifo na mengine mengi yatusongapo, hututisha kama bahari na milima ituzungukayo. Iko habari njema kwetu, Yehova ni mshindi, atatuvusha ng'ambo.
Wengi wetu tunakatishwa tamaa tukabilipo shida,
Magonjwa, njaa, vifo na mengine mengi yatusongapo, hututisha kama bahari na milima ituzungukayo. Iko habari njema kwetu, Yehova ni mshindi, atatuvusha ng'ambo. Yehova ni Mungu mwenye nguvu, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliigawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu. Yehova ni Mungu mwenye nguvu, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliigawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu. Yehova ni Mungu mwenye
Nguvu.
Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliligawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu. Yehova ni Mungu mwenye
nguvu.
Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Aliligawanya bahari nao wakapita nchi kavu. Nawe mwite kwa magumu yako uone wokovu mkuu.
Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Kulala kwetu, kuamka kwetu, kuishi kwetu ni neema. Tumaini letu ni kwako Bwana. Abudu, ungama, shukuru kwa dua zetu. Tumaini letu ni kwake Bwana. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Uliza, amini, pokea, shukuru, lingana ahadi zake, ombi lako litajibiwa. Uliza, amini, pokea, shukuru, lingana ahadi zake, ombi lako litajibiwa. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia.